Hakuna jambo linalotokea ikiwa Mungu hajaliacha litokee. Kwa hiyo kwa habari ya sasa hivi nimeona mashambulizi mengi wakishambuliana, upande wa mwanamke, upande wa mwanaume, wakilalamika kijana yule kamua, kijana huyu, mwanamke huyu kasababisha kijana wetu kafa. Lakini ukweli ni kwamba kila tukio linalotokea maishani mwako limesharatibiwa kutokea, na kila njia unayopitia wewe imeshapangwa kwamba utaipitia ile njia. Kwa hiyo hao nao ilipangwa watakufa kwa njia hiyo hapo. Kumbuka wote tutakufa, lakini tofauti ni staili. Yaani tutaondoka wote, ila tofauti ni njia tutakaoondokea. Hao ameondoka kwa njia ya kujiua na huyu kaondoka kwa njia ya kuuawa. Kwa hiyo hiyo ni njia tu ambayo ilipangwa ataondoka hivyo. Na kitu kikubwa cha kuongea ni kwamba nisingependa kuona watu wakilalamika kwamba huyu hapa kamuua, huyu hapa hapana. Imeshatokea tayari. Na siku zote marehemu halaumiwi tena kwa sababu imeshatokea. Kama angekuwa anaishi tungeweza kuwalaumu, tungeweza kusema maneno mengi kwamba mtu huyu hakustahili kufanya tukio hili hapa. Lakini nipende kusema kwamba nyuma ya tukio lolote lile huwa kuna roho inasukuma tukio kutokea. Yaani nyuma ya tukio lolote lile huwa kuna roho iko nyuma ya ile tukio inalifanya ile tukio kutokea. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi analifahamu tukio hili kabla halijatokea, na mpaka inatokea Mungu alikuwa na uwezo wa kulizuia. Na kwa nini hakulizuia? Basi Mungu anajua sababu. Kwa hiyo hatuna haja ya kulalamika wala kuumia. Mungu anajua sababu kwa nini imetokea, na huwezi kujua kwamba jambo hili ni target na nini zaidi, lakini Mungu yeye anafahamu kwamba kwa nini limetokea na kwa nini kaliacha litokee. Kwa
Pengine sasa wito wako kwa wanajamii na Watanzania wote juu ya matukio haya ni nini?
Wito wangu mkubwa kwamba tuwe na maombi ya kutosha, kwa sababu tunafahamu kwamba shetani hufanya kazi akipingana na kazi za Mungu. Yaani siku zote shetani ameumbwa kuthibitisha uzuri wa Mungu ama wema wa Mungu, na kwa sababu anathibitisha wema na uzuri wa Mungu, kwa hiyo huwa akipinga mazuri ya Mungu, akitaka kuona mazuri ya Mungu pia yatokee. Kwa namna kama hiyo ni kwamba tunahitaji kuomba siku zote ili kufunua mazuri ya Mungu, kwa sababu sisi ni wajumbe wa Mungu tuliopo kwa ajili ya kutumika saidi ya Mungu kuonesha uzuri wa Mungu. Wakati huo huo shetani pia ana watu waliowapanga kutimiza mabaya yake kupingana na Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama wajumbe wa Mungu na kama watu wa Mungu tunapaswa kuomba sana ili kwamba kuzuia matukio mabaya kama haya.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.